Kwa hiyo hakikisha mchana wako kabla haya mambo hayajafika, kaa sawa sawa, jipange vizuri mchana wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya muda kuna nini? Namba 3, nimesema namba 1 majira, namba 2 muda wa mchana, namba 3 usiku. Ndani ya muda kuna usiku, ili usilisahau. Kuna nini? Kuna usiku. Ndani ya muda kuna usiku. Biblia inasema hivi kwenye Yohana 9 mstari wa 4. Anasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadam ni mchana. Anasema usiku unakuja asipoweza mtu kufanya kazi. Usiku unakuja asipoweza mtu kufanya kazi. Yesu akasema, Yohana 11:9 na 10 tuliisoma, nitairudia tena. Anasema Yesu akajibu akasema, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu. Nuru ya ulimwengu. Mstari wa 10, bali akienda usiku hujikwaa kwa sababu nuru haimo ndani yake. Elewa hii statement, hii kauli. Anasema akienda mchana hajikwai, aiona nuru ya ulimwengu. Akienda usiku atajikwaa. Kwa nini? Sio kwa sababu ni usiku, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Bwana asifiwe sana. Kwa majira ya usiku yanakuja kwa kila mtu, lakini kitakachokufanya majira ya usiku ujikwae ni kwa sababu nuru haimo ndani yako. Sio kwa sababu ni usiku, ni kwa sababu hakuna nuru ndani. Ndio Yesu anachosema. Unagundua anasema lugha ya muhimu sana yenye ujumbe wa kiroho hapo. Amen. Kwa hiyo ukiona uko nyakati zako za usiku, nitarudi hapo, nitaeleza mbele. Ukiona uko nyakati zako za usiku, usije ukafikiri una laana. Maanake kuna watu wakiona ka usiku anasema laana tayari imeingia. Kuna nyakati za mchana, muda nchi dumupo, majira ya kupanda na kuvuna, wakati wa hali, alafu anasema mchana na usiku havitakoma. Kwa maadam tunaishi mchana na usiku havitakoma. Mchana wa jana sio wa leo na usiku wa jana sio wa leo. Kwa kuna mchana kama ujana ambao ukipita usiku kama umri umeingia, lakini pia kuna mchana kwenye huo huo usiku kama umri. Maana yake kuna vipindi vingine vya mchana wa hiki fulani, mchana wa hiki, usiku wa hiki. Ninaeleweka watu wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Kwa nyakati za usiku ni kawaida, sio laana. Usiku ni wakati vitu ambapo haviko, ni wakati ambao sio convenient sana, yani sio mazingira, sio rafiki, hakuna mwanga, hakuna mwanga wa kiasili. Yani maisha yaleti mwanga kiwasilia, kiasili. Mianga mingi ya usiku sio mianga asili, ni mianga ya kutengeneza. Naongelea usiku wa kawaida kwa mfano, mianga ya kutengeneza. Kwa kuna nyakati ambazo hautaona vitu vinaenda kama ulivyotarajia. Hizo ni nyakati za usiku na ni kawaida. Kila mtu anakutana na hiyo, kila mtu. Kuna wakati vitu vitaenda vizuri, kuna wakati havitaenda kama ulivyotarajia. Na habari nzuri ni kwamba kila mtu anazo nyakati za usiku. Mwambie jirani yako, nyakati za usiku ni kawaida. Kila mtu anazo nyakati za usiku. Mwambie tu kila mtu anazo nyakati za usiku. Kwa usiku ni wakati ambao ni kama vile uovu uko karibu na wewe kuliko wema.
Kama mambo mabaya yako karibu kuliko mema, kama vile uovu uko karibu na wewe kuliko mema, kwa sababu Biblia inathibitisha ya kwamba maovu mengi yanatokea usiku. Kwenye hali ya kawaida maovu mengi yanatokea usiku. Kwa hiyo kwa mfano wetu huu kwenye ili fundisho, usiku ni nyakati ambazo maovu mengi yanatokea. Ni kama uovu uko karibu kuliko mambo mazuri. Vitu vingi viovu vinakufuatilia kuliko vitu vizuri. Ni ishara ya kwamba ni usiku. Na maandiko yanathibitisha ya kwamba usiku hautadumu pia. Mwambie jirani yako, usiku haudumu. Itafika wakati kutapambazuka. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi kwenye Warumi sura ya 13 mstari wa 12, anasema mpaka wa 14, Warumi 13. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Anasema basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kama ilivyohusika na mchana, tuenende kwa adabu, si kwa ulafi, ulevi, si kwa ufisadi wa shilati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Unaona hivyo vitu ambavyo vinaendana na usiku? Baadhi ya vitu ambavyo unaona hapo vinaendana na usiku. Matendo ya giza yanakuwa karibu kuliko maisha matakatifu. Ni kama uovu unakutaka zaidi. Tunaelewana watu wa Mungu? Ni kama uovu unakutaka zaidi. Ni kama unataka, kuna hali inakutaka uishi bila nidhamu. Ni kama inakutaka uishi kwa kuziendekeza tamaa. Mazingira yanakulazimisha. Maana yake hizo ni nyakati zako za usiku. Kila mama ambaye ni mtu mzima na amepita ubinti salama anaweza akasema kuna mazingira fulani ilikuwa ni kama nyakati za usiku. Yaani alifika mahali anasema siwezi kuvuka ubinti salama. Ni kama dunia inamtaka ajiharibu, ajichafue. Nyakati za usiku. Lazima nyakati za usiku zinahitaji juhudi binafsi ili kuzivuka kwa usalama. Anasema ukiangalia hapa anampa wajibu mtu. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Tuyavue ni kitu wewe mwenyewe unaamua kuvua, kuamua kusiwe na uovu kwako, matendo ya giza, na kuvaa silaha za nuru. Unaamua kuenenda kwa nidhamu, kuenenda kwa adabu, kuwa na nidhamu, kuwa ni mtu mwenye nidhamu. Unajiwekea hiki sifanye, hiki sifanye. Ni kama mazingira uko shuleni, ni kama watu wote chuoni ndio aina ya maisha. Kila mtu ana boyfriend, ana girlfriend. Maanake mazingira yanakushawishi na wewe uwe mmoja wao. Lakini unaamua hiki sifanyi, unaamua kujiwekea nidhamu. Anasema bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Maanake wakati mwingine mwili unakutaka kufanya jambo fulani wakati wa usiku. Anasema, unasema siuangalii mwili, naangalia Yesu anataka nini. Maanake unashughulika kwa usahihi na usiku. Usipofanya mchezo usiku unaondoka na mtu. Usiku unaondoka na mtu. Na kila mtu ana nyakati za usiku. Na nyakati za usiku. Biblia inasema siku za mabaya ufikiri. Kuna siku za ubaya ndio zinaitwa siku, nyakati za usiku. Kila biashara ina nyakati za usiku. Kila huduma ina nyakati za usiku. Kila ndoa ina nyakati za usiku. Kila ndoa. Mwangalie mtu yote ambaye ana miaka, labda amekaa miaka 50 kwenye ndoa, miaka 30, miaka 20, mimi nina miaka 17 kwenye ndoa. Muulize, atakwambia kuna nyakati ambazo zilikuwa ni nyakati za usiku. Ni kama vile unaona ni kama hii ndoa inataka kuvunjika. Nyakati za usiku. Bwana asifiwe sana. Lakini habari njema ni kwamba nyakati za usiku hazidumu. Iko asubuhi moja inakuja. Kuna asubuhi yako inakuja. Mwambie jirani yako, kuna asubuhi inakuja. Hata kwenye uchumi kuna nyakati za usiku, lakini kuna nyakati za asubuhi. Kuna mapambazuko. Kuna mapambazuko. Usiishi usiku kama vile ni wakati wako wa kudumu. Na unajua shetani anatudanganyaga kwamba yani wewe ndio umekwisha, maisha yako ndio hivi hivi. Si kweli.
Hujaisha. Maisha sio hivyo. Kuna usiku na kuna mchana. Amen? Angalia kitu kingine maandiko yamezungumzia usiku, anasema lakini walipolala akaja adui akapanda magugu. Mathayo 13:25. Walipolala akaja adui akapanda magugu. Angalia huu mfano, anasema walipanda mbegu nzuri mchana, alafu usiku akapanda magugu. Baadaye unaona wanamuuliza ni nini kimetokea? Mbona ulipanda mbegu nzuri? Yametoka wapi? Anasema adui ndiye aliyefanya hivi. Kwa nyakati za usiku wakati mwingine unaona vitu ambavyo ni kama vile hukuvipanda. Yaani wewe umeongea neno kwa nia njema, lakini limerudi, lime backfire. Umepanda mbegu nzuri, ukiangalia vizuri unagundua kuna na magugu. Sio wewe, adui yuko kazini. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ungia, sijui mimi nimekosea nini Mungu. Hujamkosea Mungu. Wewe unataka shetani aende likizo. Shetani yuko kazini. Sio kila changamoto umemkosea Mungu. Nyingine zitakuja tu, hujamkosea chochote Mungu. Adui yuko kazini. Fanya unachotakiwa kufanya ili uvuke nyakati zako za usiku. Amen. Nyakati za usiku ni nyakati ambazo huwezi kufanya mambo kwa kiwango unachotamani kukifanya. Unatamani ufanye kiwango fulani, lakini kuna namna unashindwa kufika kwa sababu mbalimbali. Kwa sababu mbalimbali. Lakini pia nyakati za usiku zinafananishwa na uzee. Nyakati za uzee, nyakati za usiku zinafananishwa hivyo. Ni kama yule andiko tulilosoma la Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya ambazo hivyo, si ndio? Kwa hiyo nyakati za usiku zinafananishwa na uzee. Sasa unielewe vizuri, mimi ni kati ya mtu ambaye ninaamini afya uzeeni. Kwa hiyo ninakoelekea utanielewa. Nyakati za usiku zinafananishwa na uzee. Atakayetoboa usiku ni ule mwenye nuru ndani. Kwa hiyo kama wewe umeokoka, nyakati zako za usiku, kwa maana uzee, hazipaswi kuwa za taabu kimaandiko. Kwa nini? Utakuwa na nuru ambayo itakusaidia. Anasema anayejikwaa usiku, shida kubwa ni kwa sababu hana nuru ndani yake, sio nje hamna nuru. Usiku kwa kawaida hakuna nuru nje, lakini hana nuru wapi? Ndani. Ili ufanikiwe nyakati zako za usiku, ili ufanikiwe nyakati zako za usiku, kuna vitu ambavyo unapaswa kuzizingatia. Angalia lile andiko sasa, narudi kwenye hilo. Anasema kwenye Yohana sura ya 9 mstari wa 10, anasema bali akienda usiku hujikwaa. Tukianzia mstari wa Yohana sura ya 9 mstari wa 9. Yohana sura ya 11. Yohana sura ya 11, sorry, mstari wa 9. Yesu akajibu akasema, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu. Sawa? Nuru ya ulimwengu ni Yesu. Alafu anasema mstari wa 10, mstari wa 10, Yohana sura ya 11, si ndio? Sorry. Yohana sura ya 11 mstari wa 10 anasema bali akienda usiku hujikwaa. Alafu anatoa sababu. Sio kwa sababu ya giza, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Kwa hiyo salama yetu usiku ni kuwa na nuru ndani. Usiku hatutaukwepa. Kwa kama ni mtu Uzee hauwezi kukwepa. Nyakati ambazo mambo hayaonekani vizuri hautazikwepa. Lakini salama yetu ni kuwa na nini? Nuru ndani. Maanake mtu ili afanikiwe usiku ni lazima kuwe na juhudi binafsi. Ndio anaitwa nuru ya ndani. Nuru ya nje haufanyi bidii yoyote kuifanya nuru ya nje. Unahitaji bidii zote kuifanya nuru ya ndani. Mchana nuru ya nje. Yesu ana ishara ya nuru. Yesu ni nuru muda wote. Ndio mbinguni hakuna usiku wala mchana, kwa sababu Yesu atakuwa ni nuru anayeangaza. Kwa mchana ni nuru, lakini usiku tuko duniani, muda nchi idumupo huku duniani, sio mbinguni, huku duniani usiku hautakoma. Sawa watu wa Mungu? Maana yake huyu mtu lazima awe na namna ya kufanya ile nuru iwe nuru ya ndani yake, sio tena ya nje. Maandiko yanasema katika nuru yako tunatiwa nuru. Katika nuru yako tunatiwa nini? Nuru. Kwa maana yake huyu mtu lazima awe na juhudi binafsi. Labda nitoe mfano wa kawaida wa usiku. Ukiona mwanga usiku, ukiona unaona vizuri usiku, ujue kuna nini? Kuna mtu ametengeneza taa. Lakini kiasili usiku hamna mwanga. Kwa hiyo kuna mtu aliumiza kichwa akaleta hizi taa. Ndio maana tunaona nuru. Ndivyo ilivyo kwenye kiroho. Kikawaida nuru hakuna usiku. Nuru utakayotumia ni ile ambayo umeizalisha ndani. Anasema huyu mtu hatajikwaa, sio kwa sababu ya nuru ya nje, ni kwa sababu ndani yake kuna nuru. Ninaeleweka watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kimaandiko nuru au mwanga ni nini? Ambao anasema ajikwai kwa sababu nuru iko ndani yake. Kimaandiko nuru ni knowledge, ni ufahamu. Ni ufahamu. Kitakachoangamiza watu wengi kwenye usiku wao ni kwa sababu hawana ufahamu. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kwa sababu kuna maangamizi. Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu kuna maangamizi mengi duniani. Maangamizi hapo, maarifa ndio anamfanya mtu anaangamizwa. Usiku upo, maarifa ndio anamfanya mtu ajikwae. Kwa sababu maarifa ndio yanatia nuru ndani. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo ni lazima kuwekeza katika maarifa sana ili uweze kupita kwenye usiku wako. Unajua nini ndio itaamua unapitaje usiku wako. Kwa mfano usiku wa uzee, unajua nini neno la Mungu linasema nini kuhusiana na wewe kama mtu wa Mungu unapozeeka una haki zipi? Ndio itaamua unapitaje uzee wako. Vinginevyo utakuwa na uzee wa watu wengine. Uzee ni ugonjwa, wakati kimaandiko uzee sio ugonjwa. Si unajua kuna mwingine yani akisikia maumivu mgongoni, uzee huu, uzee huu. Mimi nikisikia maumivu mgongoni naweka hapa mkono nasema wewe mgongo kaa vizuri, pona. Hamna cha uzee na magonjwa, huoni vikiunganishwa kwenye maandiko. Lakini dunia ndio imetuletea hiyo tafsiri, uzee ni magonjwa. Biblia inasema utakuwa na uzee mwema. Utaenda ukiwa umeshiba siku. Uzee mwema. Uzee mwema ni magonjwa. Kwa hiyo inawezekana kuwa usiku wako wa uzee ukiwa na afya tele, lakini kitakachoamua unajua nini? Kwa sababu nuru ni ujuzi, ni ufahamu, maarifa. Ndio maana mtu asiyewekeza kwenye maarifa, kwa mfano kijana awekezi kwenye maarifa, huyu kijana ujana wake utampiga. Mtu yote asiyewekeza kwenye maarifa, giza litampiga. Kwa sababu kitakacho kutupa kuvuka salama ni nuru tulionayo ndani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu ni nuru, maandiko yanathibitisha. Sasa sisi tunapowekeza ndani maarifa, ndio Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kwa maana yake sisi tunapaswa kuwa nuru kwenye giza. Watu wakitutazama tunavyoishi nyakati za usiku, Wawe na kitu cha kujifunza kwetu. Lakini Yesu pia ni nuru. Kwa katika nuru ya Yesu tunapata nini? Nuru. Kitu cha pili ambacho kitatusaidia kuvuka usiku salama ni kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Kuhakikisha kutoka kwenye nuru Yesu na wewe unadaka nuru yako. Amen. Biblia inasema kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 8, na nitakuwa tunaenda kumalizia, nishaona pia mmeanza kuchoka. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa 8. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Pamoja na kwamba tunapita wakati mwingine nyakati za usiku, lakini sisi sio wana wa usiku. Sisi ni wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza. Anasema basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa watu wa kiasi. Anasema walalao usingizi ulala usiku, pia wale wao uliwa usiku. Lakini wakeshao ukesha usiku pia. Sisi ni wakeshaji. Na anasema mwana wa Adamu atatukuta tukikesha. Bwana asifiwe sana. Anasema walalao lala usiku, pia wale wao ulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, saa ya usiku tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani. Saa ya usiku lakini tuwe na imani. Saa ya usiku tuwe na upendo, na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuru ulioidaka ndio itakuwa msaada wako saa yako ya usiku. Usisahau hili jambo. Unapokaa na kujifunza neno la Mungu, kimsingi unaongeza maarifa. Maana yake nini? Unaongeza nuru yako. Wakati wa usiku itakuwa ni rahisi kupita. Kwa hakikisha, kwa pointi hii ya usiku niliyoongelea, hakikisha unawekeza katika maarifa, kujijengea nuru ya ndani yako, ili kila usiku unapokuja ujue cha kufanya, uwe na maarifa ya kutosha. Usiku wa ndoa ukija, labda imetokea, mume wako amevurugwa, anaongea ovyo, nuru ndani yako inakwambia jawabu la upole linatuliza hasira. Kama una hiyo nuru, utasikia tu ile msemo wa duniani unasema dawa ya moto ni moto, akiuwasha uwashe. Vinaumana. Nuru ndio msaada. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maarifa yetu ndio yatatusaidia kutoka. Nuru ndani ndio itakusaidia kutoka saa ya giza lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakuombea Mungu akupe neema, Mungu anipe neema ya kuwekeza kwenye maarifa. Usipuuzie maarifa, ili tusije tukaangamizwa kama wengine wanaoangamizwa na usiku. Amen. Kesho Mungu anisaidie. Kesho nitaongelea jambo la pili. Ila kwanza tumelimaliza. Nini kimo ndani ya fumbo linaloitwa muda? Tumelimaliza kabisa. Kesho nitaongelea kipimo cha muda au jaribio la muda. Uhitaji kukosa. Uhitaji kukosa. Kuna vitu vya muhimu sana tutaviongea. Kimsingi nafikiri kesho au na kesho kutwa kwenye ile eneo la muda nitaongea mambo ya muhimu sana. Jaribio la muda ambayo nimeita time test, alafu nimeita lingine inaitwa lifetime, muda wa maisha ya mtu au ya kitu. Nitakueleza kwenye muda ndio kumefungwa mauti. Unavyotumia muda ndio kifo chako au ndio kuishi kwako. Kuishi maisha marefu kumefungwa kwenye matumizi ya muda. Kumefungwa kwenye namna tunavyotumia mida yetu ndio inaamua pia tutaishi kiasi gani. Kimaandiko kabisa. Kwa kuna vitu ukivifahamu utaanza kutumia muda wako vizuri, kwa sababu utajua kumbe nikicheza na muda inawezekana Mungu akaamua kuniondoa duniani. Tutaongea hiyo wakati naongelea lifetime.
Muda wa maisha. Utagundua maisha ndio muda wenyewe na muda ndio maisha wenyewe. Kwa maana yake maisha ya mtu yameunganishwa na muda wa mtu. Kwa matumizi ya muda wa mtu yanaweza akaamua maisha ya mtu duniani kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usimame umshukuru Mungu. Nilikuwa nafikiri leo nitafika hapo lakini sijafika, ila kesho nafikiri tutafika hapo. Na tusipofika hapo Jumapili tutafika hapo. Hata tukiishia kwenye muda, alafu siku nyingine sizipo. Kwa nini tulipue? Hatuhitaji kulipua. Amen. Simama umshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante kwa ufahamu huu. Asante kwa haya maarifa. Mwambie Mungu tu asante. Ili neno wakati mwingine alihitaji hata maombezi. Wewe mwenyewe unadaka ufahamu, unapata hii nuru, hii nuru inakusaidia. Mwambie Mungu ninakushukuru. Nimeelewa vipindi vya mchana na usiku. Ninaomba neema nisicheze na mchana wangu. Mwambie Mungu naomba neema kugundua majira haya. Nisicheze na mchana. Nisicheze na mchana. Nitumie vizuri kila mchana unaonipa. Lakini pia nisicheze na usiku. Nipe kuwekeza maarifa vizuri ili usiku usinimalize. Mimi sitaangamizwa na usiku. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakushukuru Mungu mwaminifu. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa neno lako. Asante kwa kila ambacho umezungumza na sisi. Wewe ni Mungu mwaminifu. Kila aliyelisikia neno hili na kila ambaye litamfikia, maisha yake hatabaki kama yalivyo. Hatutacheza tena na muda wetu, usiku wetu na mchana wetu. Katika jina la Yesu tunapokea hiyo neema ya kutembea vizuri na muda, ya kutembea vizuri na majira, ya kujua majira na nyakati na wakati na dakika, muda sahihi. Tutatoka kwa furaha, tutaongozwa na amani. Sitakosea kwenye kufanya maamuzi kwa sababu umenipa maarifa haya. Ninakushukuru Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Sema sitakosea. Sema tena sitakosea. Kila maamuzi ninayotakiwa kufanya nitayafanya kwa usahihi. Wakati wa mchana wangu nitaujua na nitatenda kwa usahihi. Wakati wa usiku sitapoteza muda, nitahakikisha nawekeza maarifa na nipate nuru ya kunivusha usiku wangu, na asubuhi itasogea na asubuhi yangu itafika, na nitaona tena vitu kwa uwazi. Kila eneo la maisha yangu ambalo lilikuwa na usiku, asubuhi yake itafika. Sitakatishwa tamaa kwa sababu ya usiku wa maisha, kwa sababu usiku hautadumu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia mafundisho haya. Ninaamini umebarikiwa. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Kama umetumia ujumbe huu na unatamani kufuatilia mafundisho kupitia simu yako ya mkononi, tuandikie majina yako na mkoa uliopo au nchi uliopo kupitia kwenye WhatsApp namba 0754711247. Na baada ya hapo nao utaanza kupokea mafundisho kwenye inbox yako ya WhatsApp. Lakini pia unaruhusiwa kuwatumia mafundisho haya watu wengine wapendao. Asante sana na ubarikiwe. Amen.